Mwenye nguvu, ishara na mamlaka ni zako. Kristo na kuinua, nasema asante Mfalme kwa ajili ya ibada hii. Naomba Kristo Yesu Kristo mwana wa Mungu, neno hili liwe upanga ukatao kuwili, lipenye kwa mioyo yetu vile ambavyo unahitaji. Yesu mwana wa Mungu, ulete uhai kwa neno hili, uvunje madhabahu kwa hili neno. Yesu Kristo, upomoe ukuta, uchimbue kila misingi na uiharibu. Kristo Yesu mwana wa Mungu, baada ya ibada hii, sifa, ibada na ushuhuda ziwe ni zako milele na hata milele, na utukufu uwe wako. Yesu Kristo, ninaomba uonekane na utembee kwa jina lako nimeomba na kushukuru. Amen. The book of Judges. Chapter number 6. Nikasema 25, 26, 27, 28, lakini nitasoma kitu fulani na pale 11 ili nikianza ukaweze kushikanisha. And there came an angel of the Lord and sat under the oak which was in Ophrah that pertained unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed with by the wine press to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord appeared unto him and said unto him, The Lord is with you, you mighty man of valor. And Gideon said unto him, Oh, my Lord, if the Lord be with us, why then is all this befallen us? And where be all his miracles which our fathers told us of, saying, Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands out of the Midians. Number 25. And it came to pass the same night that the young bullock, and it came to pass the same night, the Lord said unto him, Take your father's young bullock, and even the second bullock of the 7 years old, and throw down the altar of Baal that your father has, and cut down the grove that is by it, and build an altar unto the Lord your God, the top of this rock, in the ordered place, and take the second bullock, and offer burnt sacrifice with the gold of the grove, with you shall cut it down. Then Gideon took the 10 men of his servants and did as the Lord had said unto him. And so it was because he feared his father's household and the men of the city, that he could not do it by day, that he did by night. And when the men of the city arose early in the morning, behold, the altar of Baal was cast down, and the grove was cut down that was by it. And the second bullock was offered upon the altar that was built. Bwana Yesu apewe sifa. The topic ya mahubiri ya leo, your greatness is in you. Your greatness is in you. You only need to align with God. Your greatness is in you. You only need to align with God. Ukuu wako uko ndani yako. Unahitaji uendanishe na Mungu ama ukue vizuri kwako na Mungu. Laini yako na Jehova iwe iko sawa.
Amen. Gideoni ameondoka kwa familia ya Joashi, na Joashi ni mtu ambaye alizaliwa na akafundishwa kuabudu miungu na sanamu. Hawakuwahi jua kuabudu Mungu, hawakuwahi jua kuabudu Jehova. Na tunaposoma maandiko, Biblia kuna mahali imetuficha kidogo, maana tunaambiwa Gideoni ndiye peke yake kutoka kwa familia yao aliyejua Jehova Yawe. Kwa hivyo inamaanisha hivi, kulikuwa na watoto wengine aidha wa kike na wa kiume walizaliwa kwa hiyo familia, lakini akateuliwa Gideoni, na ndani ya Gideoni kulikuwa ukuu wa Jehova na nyota ya ukombozi ama nyota ya utawala kwa familia yao na kwa watu wote wa Israeli. Lakini ukisoma na kwanza huko namba 1, maandiko inasema ya kwamba na baada ya wana wa Israeli kumdhihaki Mungu na kufanya makosa mbele zake, aliamua akawapeana kwa mikono ya watesi wao ili wateseke, ili wewe ufike katika ukuu wako. They are what we call the principles of greatness. Sheria teule za Mungu za ukuu wako lazima utii na lazima ufuate na lazima uhitimu. And then ukishahitimu inasaishwa, inahitimishwa, then una qualify kuanza safari ya ukuu wako. Hakuna mtu aliyezaliwa chini ya jua hii bila kitu ndani yake. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, na ile siku ambayo hicho kitu kinakuwa stara, hicho kitu kinakorogwa, hicho kitu kinabadilishwa, ni siku ya leo. Ninaenda kugeuza nyota za watu, zile ambazo ziko makaburini, zile ambazo ziko kwa vikao za wachawi, zile ambazo zinaishi chini ya waganga, ninaenda kuziondoa pale kupitia kwa mwili na damu ya Yesu Kristo, nizirejeshe kwako. Nikisharejesha kwako, then now you will be entitled to join the school, the university of God, the training of the kingdom of God. Mungu anakaa na shule yake ili amwite Gideoni. Ukisoma historia inasema ya kwamba Gideoni alijiona kama mtu mdogo ambaye hafai. Vile wengi wetu unapojiangalia, umejaribu maisha peke yako, haujawahi kufanikiwa. Ni kwa sababu gani? Umekuwa ukifanya kazi in the physical realm, lakini leo naweka mbegu ndani yako, na hiyo mbegu inawekwa na madhabahu ya Kristo. Hiyo mbegu ikianza kuchanua ndani yako, hata ikae ni nani aliyekuwa anaipinga, kufanikiwa ni lazima utafanikiwa. Ikiwa ni aina ya magonjwa imekaa ndani yako, leo inaenda kupigwa, inaenda kuondolewa, ili safari yako ianze. Maana lazima tufyeke shamba kabla tuanze kulima. Na leo hii Yesu Kristo, ninaomba kwa jina lake teule abadilishe roho yako kuanzia saa hii, ili unielewe, maana usipoelewa utabaki ukiwa hanging. Salimia mtu mwambie usinisumbue. Amen. Mwambie usinisumbue. Sasa Gideoni ameitwa na Jehova. Alipokuwa ameitwa na Jehova, mahali nilianzia, malaika amekuja, yuko chini ya mti na Gideoni anatengeneza ngano. Amen. Number one, principle number one for your greatness, identify your God or identify the voice of your God. Tambua sauti ya Mungu wako ama tambua Mungu wako. Ukimtambua Mungu wako, hautawahi sema vile wanadamu wanasema amechelewa. Maana Gideoni kile alifanya, alitambua Mungu wake. Hata ingawa alikuwa anatengeneza ngano, aifiche ili wale wengine wasiharibu. Hapo hapo malaika wa Bwana ameshuka, na aliposhuka alimpea masharti. Alipompea masharti, Gideoni akamuuliza maswali vile wengi wetu tunajiuliza, nimezaliwa kwa familia ya matajiri, Nimezaliwa kwa familia ya ukuu, nimezaliwa kwa familia ya watu waliofanikiwa. Ni kwa nini mimi sifanikiwi? Hata mimi siku moja nilikuwa najiuliza hilo swali, sababu nilikuwa nafanya bidii nifanikiwe, lakini sikuwahi fanikiwa hata siku moja. Nikaondoka nikaingia kazi ya mjengo, nikafanya siku moja, nikaanguka chini, nikaslai, nikabebwa, nikaletwa nyumbani kule nilikuwa naishi. Na nyumba nilikuwa naishi sio nyumba nzuri, ilikuwa nyumba ya kukaa wangu alinipea mahali ng'ombe na mbuzi walikuwa wanalala, na hiyo nyumba ilikuwa juu, ukiangalia unaona mawingu. Sehemu ya kitanda ndio ilikuwa inyeshewi, lakini kwingine kulikuwa kunanyesha. Nikaletwa hapo, nikamwambia shosho yangu alipokuja akasema, huyu kijana mbona amelala hapa chini? Sikuwa naweza kumuongelesha, lakini nasikia sauti. Wakaja na grandfather wakanitoa hapo, wakagombana na mimi wakanipeleka kwa nyumba. Na kulikuwa na anti yangu. Badala anti aje angalie ni kwa nini huyo mtu ameanguka, kile ambacho alisema ni kitu cha uchungu. Hatukutangatanga na mama yake alipokuwa anatangatanga akamzaa huyu. Nikasema ni sawa, nimesikia. Nikaandika ujumbe, nikaandikia Pastor Masi ujumbe. By then we were in courtship. Nikamwambia ukiweza kupiga simu nyumbani wapigie, waambie wache wachukue mwili wangu waende wazike, maana mimi by kesho asubuhi nitakuwa nimeondoka dunia hii. Mamangu aliposikia hivyo akaja kwa haraka akanishughulikia, nikapona, nikaanza maisha tena. Mpendwa, kwa nini nimekupea hiyo historia? Wakati uko katika shule ya Mungu unaweza pitia mambo fulani na uelewi unayapitia kwa nini. Ninatangaza kwako leo hii, yale mapigo makubwa umepitia kwa maisha yako yageuzwe leo, yafanyike ushuhuda kwako. Yageuzwe leo, yafanyike ushuhuda kwako. Ikae ni machungu yaliyowekwa na binadamu, yageuzwe leo, yafanyike ushuhuda kwako, na nyumba yako na watoto wako wainuliwe, wafanyike mlima Zayuni. Amen. Kwako kwa nyumba, anko yangu akaja akanifukuza. Waliponifukuza wakanitoa hapo, nikaenda kanyumba kingine, nikaanza maisha ya kujitetea, nikashindwa nayo, nikahama, nikaja mahali pengine panaita Keroka. Keroka nikashindwa na maisha, nikaajiriwa kwa hoteli, nilikuwa nalipwa shilingi 100. Nikaambia yule ambaye ni msimamizi wangu, niruhusu niende kanisani. Akaniambia ni sawa. Nikitoka kanisani akaniambia nimechelewa, akanifuta kazi. Nikarudi, sina mahali pa kwenda. Nikaenda hoteli nyingine nayo ikafanyika hivyo, nikafutwa. Nikabaki nikifikiria, kwa nini nikazaliwa katika dunia hii? Mbona nipitie machungu na mapito ya ulimwengu? Siku moja Yesu Kristo akanionyesha njia, nikaanza kuuza mayai 24 hours. Nikauza mayai kwa miaka 2. Katika kipindi cha kuuza mayai, akaja saa 11 asubuhi, nilikuwa nimelala Keroka kwa stage, nikasikia mtu ameniguza, akaniambia peana haya mayai yote, ushike njia uende nyumbani na usiitishe pesa, maana safari yako inaanza leo. Nikapeana mayai, nikamaliza, nikaondoka, nikashika njia. Sina pesa na sina mayai, niko na tray. Nilipofika kesho akaniambia tray peana, nikaipeana kwa mtu mwingine. Nataka nikwambie mpendwa, ukiidentify the voice of your God, you don't doubt him anymore. Ukitambua sauti ya Mungu wako, hata safari yako ikae na uchungu, hauwezi kuwa na doubt. Unatembea na yeye ukiwa na imani, ukijua kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi badilika. Nikaishi hivyo 2017, 2018. Akaja akaniambia, nataka kuanza kukutumia, hivi ndivyo utakafanya. 2019 mwezi wa 12 akaniambia, ninakutuma mahali panaitwa Kiambu, Sehemu inaitwa Juja, sikuwa najua maeneo haya, na akaniambia ukifika wewe unifuate, utembee nami, uishi nami, nami nitakutumia. Nikafika nikaanza, nikawa na kanisa ingine hapa karibu hapa, tulikuwa na mchungaji mwingine. Baada ya muda akanifukuza, tukaingiana na mwingine akanifukuza. Mungu akaniambia usiondoe macho yako kwangu, mimi niliyekuita hayafa paposa. Nataka nikuambie mpendwa, yale machungu umepitia, yale maisha magumu umepitia katika familia yenu, katika maisha ya ndoa, katika maisha ya masomo, katika maisha ya kazi, hiyo ilikuwa ni training. Ikiwa leo tuko hapa na bado tunasonga, hata wewe leo hii naomba kwa jina la Yesu Kristo, huyu Mungu asikuachilie. Ukitii tu sauti yake, atembee pamoja nawe. Na nimeagiza malaika saba wa Jehova waishi kwa nyumba yako, wakunenee kwa ndoto, wakupee revelation zote, na yeyote atakayeinuka kinyume na wewe, maisha yake yakamatwe na macho yake yafungwe. Maana Biblia inasema in the Bible, in the book of Psalms, inasema ya kwamba na njia za watesi wako ziwe telezi na ziwe na giza. Na leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yeyote anayekuwinda usiku na mchana, nikiwa juu ya madhabahu haya kama Gideoni, natangaza kwa neema niliyopewa na Jehova, njia zake zote ziwe utelezi na hizo njia zake ziwe na giza. Na natangaza lingine tena, ikiwa walikutesa na njia moja, wapiwe na njia saba katika jina la Yesu Kristo, maana Jehova aliye mbinguni ni baba yetu. Amen. Na maandiko inasema hakuna mwana atakayemuitisha babake samaki akampe mawe ama nyoka. Ukiitisha mkate ni mkate, si mawe. Ukiitisha samaki atapeana samaki. Chochote kimekutesa leo hii katika maisha yako, identify the voice of your caller. No matter umefika miaka ngapi. Mungu alikuwa ananiambia juzi nije niwaambie, hata kama umefika miaka 70, still God has your portion. Ikiwa alitembea na Abrahamu na akambariki Abrahamu na akafanyika a father of the great nation today we are talking about, akafanyika the father of faith. Hata wewe leo na miaka yako ya uzee, Jehova akukumbuke. Hata wewe na miaka yako ya ujana, Jehova akukumbuke. Ninaomba jiwe lolote limekuwa likizuilia maono yako, ile jiwe lipiwe na lipasuliwe leo hii, jiwe hilo liondolewe kwako. Today natangaza kwa anga yako, a new thing must take place. Lazima kuzaliwa kwako upya kwanze kumanifest. Amen. Hakuna lolote shetani ataamua kwako ifaulu, maana umejua Jehova yu hai. Ikiwa Jehova yu hai na wewe ni mtoto wake, and we are in his image, hata wewe utaishi tu. Mapito yapo, hayatakumaliza mpendwa. Hata Gideoni alipitia, hata yule anaohubiria alipitia. Kuna wakati nilikuwa naangalia nguo nilikuwa navaa, nguo zingine nilikuwa nacheka, naziangalia na shangaa, na hizi zilikuwa za nani? Maana hizo nguo kipindi hicho zilikuwa nzuri. Kuna wengine hata viatu, kuna wengine hata usiku haukula chakula kwako, enda ikawa unalala njaa, enda ikawa unapitia mapito ya ndoa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ile jiwe la umotezi wako, ile jiwe ling'olewe mara moja. Hiyo mlango iliyofungwa kwako, hiyo mlango ifunguliwe leo, hiyo mlango ifunguliwe leo, hiyo mlango ifunguliwe leo, hiyo mlango ifunguliwe leo, hiyo mlango ifunguliwe leo. Maana Revelation inasema, tazama, nimefungua mlango mbele yako na hakuna mwingine atakayefunga. Mpendwa, leo nakufungulia mlango, ikiwa ni hii tarehe 14 ambayo ni neema ya Yesu Kristo ya kupumzika mara mbili. Hata wewe milango yako ifunguliwe mara mbili, upokee kupumzika mara mbili. Hayo magonjwa yaishe leo, So long as you identify the voice of your caller, is going to set you free. Na kama ni mwanadamu na kama hata kuachilia mpendwa, nataka nikwambie hivi, I have been given the authority by God. 21, nitaenda katika ulingo wa kiroho, nitapanda juu mahali ambapo hawezi fika, nitawalipua na juu, na baada ya kulipuliwa, emergency ya juu mbinguni itakuja kwako in form of malaika, itakukomboa, itakuondoa kwa hiyo mateso yako, utabaki kuitwa mbarikiwa. Leo hii jina lako libadilishwe, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Haijalishi waliamua nini. Amen. Leo usiku Yesu Kristo akawa ananileta kwa kikao, akaanza kunizungumzia, akaniambia, na hawa usiwahi waachilia, maana ukiwaachilia watapotea. Wale niliowaona kwa maono hayo, nitaongea na wao, nitawapea mbinu za kushika shetani, nitawapea mbinu za kupenya. Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa miaka 5 ijayo mbele, baada ya kulelewa na kufunzwa vizuri, watamkamata shetani popote alipo, na watu wa Mungu wafaulu. Hata wewe hiyo biashara yako ninainenea leo hii, so long as unajua Mungu wako, ufaulu kwa jina la Yesu Kristo, ufaulu kwa jina la Yesu Kristo. What is the importance? Ni nini umuhimu ya kutambua sauti ya Mungu wako? Number one, you avoid mislead ama kuchanganyikiwa. You avoid mislead ama kuchanganyikiwa. Number one. Number two, you maintain your focus, or it aids you to maintain your focus. Inakusaidia kuishi katika maono yako. Number three, it makes you to stay on your purpose. Inakufanya uishi katika wito wako. Number four, it makes you to have his help when you need it. Inakufanya upate msaada wake wakati unauhitaji. We move to point number two. After identifying your God ama his voice, point number two, identify your altar. Identify your altar. Identify your altar. Point number two. Tambua madhabahu yako. Gideoni alitambua madhabahu yake na akatambua madhabahu ya familia yao, ili akajua watu wa kwetu wanaabudu miungu, lakini mimi niko singled out. I'm a product of Jehovah. Amen. Have been called for greatness. Katika greatness yake maandiko inasema ya kwamba na jina lake likabadilishwa, na jina lake lilipobadilishwa, lakini bado Gideoni hakuelewa. Lakini kile alielewa, nimezungumziwa na malaika, nimetambua malaika ya kwe, na madhabahu ya kwetu. Kuna watu mahali hapa, madhabahu yaliyokufunga ni madhabahu ya kwenu nyumbani. Amen. Mfano ni kwamba mimi nimezaliwa mahali ambapo katika hiyo familia yote hakuna mtu aliwahi jenga nyumba ya maana, hakuna mtu aliwahi nunua gari katika familia hiyo. Hizo vitu zimeanza na sisi. Stima ilianza na sisi, same permanent house ilianza na sisi, permanent house itaanza na sisi. Kuondoka nyumbani na kuishi nje ilianza na sisi. Amen. Hata ikiwa pakubwa namna gani, maana ninajua yale madhabahu nitapigana nayo, nitayapiga, nitayabomoa. Na hayo madhabahu yakibomolewa, wale wanaonifuata kwa hicho kisasi, yeyote aliye in that bloodline ya wa clan atafaulu without labor. Leo hii ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu haya yakupee nyota na ya kufanya madhabahu ya kusimama.
Kusimamisha kwenu nyumbani, ya kufanya madhabahu ya kusimamisha kwako kwa ndoa, ya kufanya madhabahu ya kuinua huduma yako. Amen. Ndio sababu niliwaambia hata yule ambaye alisema atafanya vituko mpaka nitii, nami nitafanya vituko na madhabahu mpaka atii, maana mimi sio wa kupigwa. Njoo unipige mchana, lakini ujue usiku nitakuwinda. Ukiwa umelala nitakuja kwako nikiwa na mishale, nikiwa na bunduki, nikiwa na bomu, nakuja kukulipua, na hiyo nyumba yako itabomolewa kwa lazima. Nikiwa kwa haya madhabahu, natangaza nyumba yeyote iliyotangaza mabaya kwako, hiyo nyumba ibomolewe, hiyo nyumba ibomolewe, hiyo nyumba ibomolewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni kipindi ambacho when you know your altar and the altar you are fighting with, hautaishi uking'ang'ana. Hapana. You stay and maintain yourself to that altar. Mwanangu mmoja akanipigia simu akaniambia, "You know, Daddy, this is what is being said, this is what is being said." Nikamwambia, "You know, that is death. And these people, they have seen money." Natangaza kwa anga yako, yeyote aliyeona pesa yako na mali yako akaanza kuiwinda, huyo mtu apigwe mara moja, aondolewe katika huo ufalme na huo ufalme uwe wako. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyetumai kutuma mabaya kwako, kama hataomba msamaha kwa Jehova, ninaachilia radi ya damu ya Yesu Kristo na haya madhabahu yampige usiku, yampige mchana, yampige siku yote mzima. Amen. Uchungu waliopanga kwako, madhabahu haya yatume uchungu kwao. Amen. Yesu Kristo alikuwa ananiambia usiku nikiwa ninaomba, akaniambia, "Baba, unajua watu wengine wanaonekana wamepewa taraka kwa ndoa, sio kupenda kwao, ni kwa sababu madhabahu ya kwao ilikuwa inawapiga na hawakujua, wamejua ikiwa too late. Lakini akaniambia hata kama wamechelewa, mimi Mungu wao siwezi chelewa. Ninakuambia hivi mpendwa, Mungu wetu hajachelewa, ndio gari imeanza safari. Kitambo mwaka uishe, utakuwa katika anga nyingine. Natangaza multiple blessings katika ufalme wako na madhabahu ya kwenu in the mighty name of Jesus Christ. Nainuka katika ngazi ya juu, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu yaliyoinuka kwenu, kila madhabahu yaliyoinuka maeneo unaishi, hiyo madhabahu ninaipiga na radi ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo terminal disease ing'olewe kwako, hiyo kifo ing'olewe kwako leo hii, maisha yako yaanze upya, uinuke na uangaze. Amen. Mwingine alikuwa ananiambia, "Pastor, unajua anga lolote unafanya ibadilishwe. Yeyote alikuweka chini, ukae juu yako, na wakati wanatembea, Mungu akupee mbio ya kuvuka na kuwatoroka, ukae juu yao. Na leo hii kwa jina la Yesu Kristo nimeachilia vilipuzi za Roho ziishi ndani yako, popote ambapo utaelekeza mkono wako kulipuliwe na adui zako wote na madhabahu yao yafe, ili ubaki ukiishi. Amen. Amen. Wakati umeitwa na Jehova, umejua umeitwa na Jehova. Namba 2, umetambua madhabahu unapigana nayo, unajiandaa. Amen. Maandiko inasema ya kwamba the book of Ephesians chapter number 6 as from verse 12. We si hapa, uende nyumbani ulale huko. This is what I'm saying. Ukiona mtu analala kwa ibada kama hii, ameshakamatwa mapema na madhabahu ya kwao. Kila roho inakutesa leo hii, ipende isipende, hata kama huna imani, ni imani yangu itaibeba Nitaing'oa in the mighty name of Jesus Christ. Amen. No retreat, no surrender. Shetani ajue hivyo. Amen. Na hii inasema wazi, yeyote ako na shida na injili hii aje aniulize. Amen. Anitafute, huwa ninapatikana, sikosekane. Amen. Na hakuna mwanadamu chini ya jua nitakayemwogopa, maana hakuna mwanadamu anapeana anointing. Anointing ni ya Jehova, na hakuna mwanadamu atakutafuta akupate. Hata mtu ambaye anaitwa Daudi alitafutwa mara mingi auliwe na Saul, lakini Mungu alimficha. Ninaomba haya madhabahu yakufiche, yafiche kizazi chako, yafiche watoto wako, yafiche mume wako, yafiche mke wako, yafiche hata your boss, akafiche kwa mapao ya madhabahu haya. Hakuna mapigo kwenu tena, hakuna mapigo kwenu tena. Natangaza hakuna mapigo kwenu tena. Salimia watu watano, waambie hakuna mapigo kwako tena, ukiinuka tena. Amen. Kuna wengine walikuwa wanasema, unajua huyo mtu tumeshammaliza, haujaisha. Amen. Ulikuwa umechukuliwa in the training of God, ndio unaandaliwa, ndio unakaa prepared. Ukitoka unatoka kama kizunguzungu, unatoka kama wazimu, unashuka wanakuona ukipaa juu, unawauliza mko wapi mliokuwa mnanitesha? Maana wataona watoto wako, mwingine kwa serikali ya Kenya, mwingine ni serikali ya Marekani, mwingine ni serikali ya Ethiopia, mwingine ni ambassador wa Israel, mwingine ako South Africa, mwingine ni daktari mkuu Kenya. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, baraka za madhabahu haya zikufuate kutoka juu ya kichwa chako hadi miguu yako. Anointing na wewe usiku na mchana, anointing itembee na wewe na kizazi chako chote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu fulani walisema wananitafuta, hawezi nipata, lakini ujue na kutangazia wazi, ninakutafuta, ninakutafuta popote ulipo, ninakutafuta hata kama itachukua muda. No escape. Huyo adui yako ninamtafuta kwa anga, ninamkamata na madhabahu, hakuna mahali anaenda. Ninakupea huyo adui na uwezo wa kumbeba juu ya kichwa chako namna hii. Chukua mpaka baharini, wachilia aende baharini, aishi hapo, achomeke milele katika jina la Yesu Kristo. Natangaza leo hii, hiyo magonjwa imekutesa inafika mwisho, maana kwa damu ya Yesu Kristo na katika mwili wake kuna uhai, maana Yesu alifanyika madhabahu. Halo, halo, hata wewe gari yako ipatikane pale, maana lazima tulete shida. Wacha nikwambie mpendwa, kama huwezi kuleta shida mahali, hauna kitu, hauna madhabahu, hauna nguvu, hauna uwezo. Amen. Point number 3. Amen. Ukishatambua madhabahu. Amen. Now, what is the benefit of the altar? Benefits of the altar. Andika haraka haraka tuingie point number 3. I'll prepare your psychology. Tunaenda point number 3. But kwa madhabahu, note this. What is the importance of the altar? Amen. Number 1, the altar is an entity which represents you all the fights in your life. The altar is an entity which represents you in all fights of life. Madhabahu ni kitengo fulani, ni kama jeshi limeinuliwa na Jehova ambalo linapigana vita za maisha yako yote. Number two. Number two. The altar sends a signal for your protection.
The altar sends a signal for your protection. How will you know this? Malaika alitumwa kwa Gideoni ampe ujumbe. Amen. Number 3. The altar or God communicates to you ama to your soul through your altar. Amen. Ni kama yule mtu ambaye anaota nikimwekelea mikono, inamaanisha the altar is calling you through me. Right? Number 5. It is only the altar has the capacity of your deliverance. It is only the altar has the capacity of your deliverance, or the altar has capacitated for your deliverance. Now, point number 3. Point number 3. Umeziandika wapi mchungaji? Huwa ninafanya study, natengeneza notes, naziandika, nazisoma, nazielewa, zinakaa ndani yangu, ninaishi nazo. So point number 3, always make a covenant through sacrifice. Make a covenant through sacrifice. Make a covenant through sacrifice. Look at this. 11 ile tulisoma. Ukienda kwenda chini, maandiko inasema ya kwamba and he said, that's 15. And he said unto him, Oh my Lord, where will I say shall save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house. Alijua yeye ni mdogo katika nyumba yake, hivyo kulikuwa na wengine na familia yao ni maskini, alijua hiyo. Lakini tuende 18. Akaambiwa hivi, depart not hence, I pray you, until I come unto you, and bring forth my presence, a sacrificial offering, and set before it before you. And he, the Lord, said, I will tarry until come again, until you come with the sacrifice. And Gideon went and made ready a kid, a young lamb for sacrifice, and unleavened cakes, and an ephah of flour, and thanksgiving offering. The flesh he put in a basket, and he put in a pot, and brought it out unto him under a oak tree. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Amos chapter number 5, verse 25. Amos 5:25. Vizuri uelewe. When you are a child of covenant, when you are somebody of covenant, when you live in covenant, nothing will come against you. Nothing will stand against you. Because the Lord is there for you. The Lord is there to protect you. The Lord is there to change your life. The Lord is there to transform you. The Lord is there for your protection. So don't worry. Usiwahi ogopa wanadamu. They have nothing to offer against you. Have you offered unto me a sacrifice and offering in the wilderness 40 years, O house of Israel? But you have borne the tabernacle of your Moloch and the shield, your images, the star of your God, which you made yourselves. Nyota hutengenezwa na dhabihu na agano. Ukiweka agano la Jehova kupitia kwa agano la dhabihu yako, hata mchawi apitie wapi, hata mtesi wako apitie wapi. Gideoni aliweka agano, hata kama alitoka kwa familia maskini, alipoweka agano aliwekwa rubber stamp na Jehova. The Bible says in the book of Revelations, nitakutia muhuri wa mbingu. Amen. So sacrifice, it allows God. Sacrifice inapamiti Mungu, inaruhusu Mungu anasikiza mahitaji yako na kilio chako, maana hata yeye alipokuwa anahitaji amkomboe mwanadamu, he gave a special sacrifice. Amen.
Kuna watu wanasema ya kwamba and sacrifice iliisha na Yesu Kristo. Amen. So we are living maisha ya grace, maisha ya neema. Wacha wao waishi maisha ya neema. Mpendwa, wacha nikuambie leo hii kuna sacrifice ambayo inaitwa prophetic sacrifice. Vile ambavyo maneno haya yanatolewa na Roho kupitia kwa kinywa cha nabii yake, ukitolewa kwa ajili ya hiyo, kwa hiyo maneno inaitwa prophetic sacrifice, inaishi na hayo maneno. Kuna kitu kinaitwa altar sacrifice. Altar sacrifice inawekwa kwa madhabahu ili ipigane na madhabahu yale unataka kuvunja, yavunjike, ya kuondokee. Amen. Na kuna kitu kingine kinaitwa special sacrifice. Hiyo inapeanwa wakati unahitaji special thing na Mungu. Nisiwaambie hiyo. Watu wa Kiambu, watu wa Juja, sijakuja, sijaanza safari. Safari naenda kujiandaa, nitakuja. Amen. Maana hata ile kanisa tunaenda kuanza ni temporal church, but it must be 150 ama 200 urefu hivi kwenda huko. Amen. Na upana wake ni 165. Then 200 inaenda times 3. So it is 600 feet. Amen. Kwa nini? Maono yetu si maono ya kijiji. Agano langu na Jehova sio agano la kijiji. Kijiji nitawaachia hawa wahubiri waendelee na hiyo injili, lakini mimi nataka kupanda kwa haraka, maana nimechelewa. Niondoke. Ambia mwenzako, weka agano la Jehova uondoke. Ukiweka agano unaondoka. Kwa nini uondoke? Hakuna haja ukae, unafuata nyota yako mwenyewe. Amen. Wanawake mko hapa, kama ulizaliwa ukae wa kupika uji asubuhi na chai, na lunch upike ugali, na jioni upike chakula, upeane kwa meza, uoshe nguo. Amen. Endelea kufanya, maana hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi umetambua. Mwanamke ni chombo cha maana, ni madhabahu. Ukijua umuhimu wako, utasimamisha familia yako kwa maombi, utasimamisha familia yako kifedha, maana maandiko inasema utajenga kwa mikono yako miwili. Weka agano la Jehova. Ndio sababu mlipewa akili nyingi. Wanaume tunasema tumepewa strength, lakini mwanamke amepewa strength of the mind, the strength of ideas. Sometimes I call you ideology developers. Amen. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aweke anadhiri na wewe leo hii, maisha yako yabadilike kwa lazima. Na yeyote ambaye haukuzaliwa kuhubiri, ninaachilia roho ya maombi kwako, ninaachilia roho ya maombi kwako. Hiyo ni agano naweka na Jehova. Yeyote atakanyaga kwa hii nyumba, Mungu amtumie. Hata kama huendi kuhubiri, ukae security wa nyumba yako. Amen. Wale wachawi na watangazia sasa, whatever you are doing is useless. Amen. Hizi vitu wanafanya hapa, eti sasa umeleta kinyonga, umerusha hapa, unitishe. Unatisha nani? Mimi nilitishwa kitambo nije kukuhubiria, nimetishwa. Wameweka paka, wamemwaga damu, hiyo sijaogopa. Wakimwaga damu, natafuta omo, ninaosha, naleta marashi, ninamwaga. Wakiachilia paka, ninakuja na petroli, ninaichukua, ninaichoma, ninaenda kwa madhabahu, natoa sacrifice, naambia Jehova, yeyote alitoa hii kama dhabihu kwa madhabahu yake ili aniweke chini, vile ambavyo nimeiteketeza, achomeke na ufalme wake, achomeke na madhabahu yake, apiwe na madhabahu yake, nibaki nikiwa juu. Hawata Uweza ufanyika jeuri. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ufanyike jeuri wa kiroho, ufanyike jambazi wa kiroho, ufanyike mwizi takatifu. Amen. Masaa mazuri ya kuiba na kupindua maisha ya watu ni saa 6 usiku, wanang'orota huko kwa madhabahu rabashataraka redikatalatolozekamayana nebadokotolozikaribariko. Jehova, ulisema yako katika maandiko yako, popote ambapo ninakanyaga ninamiliki. Unatoka nje ya nyumba yako, unatembea, unasema yeyote aliye katika landi hii, nimeweka agano na Jehova, wote nimewafilisisha. Hii mashamba waniuzie, hii mashamba waniuzie, hii mashamba ni yangu. Wataamuka asubuhi wanakuambia tuuzie hii na tunahitaji 50,000, ingine tutaongezewa pole pole. Enda umiliki mali katika jina la Yesu Kristo. Nimeweka agano la Jehova, hakuna yeyote atakayekuwa mshirika wa kanisa hii, atakuwa mwana wa kanisa hii atakayekufa masikini. Hapana. Hiyo ni agano nimeweka na Mungu, na yeyote aliyepanga kifo kwako, amen, ili afurahie kifo kimfuate leo na afe kabla ya wakati wake, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mtu anisomee the book of Matthew chapter number 26 verse 27 and verse 28. Achana mic.
Akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano,
Aha. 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 Aha.
imwagayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Ninaomba kwa jina la leo hii, naweka nadhiri na Jehova kwa damu yake na mwili wake na ibada ya siku ya leo, maisha yako yaanze upya, maisha yako yaanze upya, huduma yako ianze upya, biashara zako zianze upya, ndoa yako ianze upya katika jina la Yesu Kristo. Chochote walipanga kwako hakitafaulu. Amen. Amen. Natamani siku moja nikupate mahali, nipate kwa gari yako umeweka gari. Kijana mmoja alikuwa analia hapa, tukiwa na mke wangu tukikata mboga pale, nikamwekelea mkono nikamwambia, kijana, ninaomba Mungu akubariki, na baada ya miaka 2 kutoka sasa nikuone na gari. Juzi alinipepa na gari yake nikasikia vizuri, Subaru Legacy. Akaniambia, baba, ulisema na imetimia, hii gari nimeiendesha na next year nabadilisha ingine. Hata wewe hiyo maisha yako ibadilike, hiyo maisha yako ibadilike, hiyo maisha yako ibadilike, hiyo maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Roho ya Mungu ipenye na ibadilishe maisha yako. Kijana akaniuliza, baba, na kuna ile ingine ndogo, lakini unajua niliachana nayo. Nikajua kule anaelekea, nikamwambia mimi saa hii sitaki gari, mimi nataka kujenga ufalme kwanza, maana nikijenga ufalme watoto wabarikiwe kwanza. Mzee, ninajua njia ya kupenya, nitapenya kivyangu. Ninaomba ubarikiwe, ukae na magari makubwa kwako, ukae na nyumba kubwa kwako, utoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Nimekupa uwezo wa kumiliki shamba mahala popote unahitaji, na ujenge nyumba kwa fujo. Hiyo ni agano naweka leo na Jehova. Amen. Tunajua tunastahili kuwa masikini kama panya wa kanisa. Msemo huo mahali walitoa warudishe na iwarudie wenyewe na waishi nayo. Amen. Katika parking yetu miaka kidogo iko mbele yetu, tunataka kuona Lexus TX V8 hivyo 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 hivyo. Unakuja na gari yako unaiweka parking, unaingia kwa kanisa, unahubiriwa Injili. Hata ukitoka usiku hauna shida, umejazwa na Jehova ndani ya gari lako. Unaendelea kusema yuko wapi shetani nimuone tena. Amen.
In the university of God, there is no escape of any class, but by covenant we will escape. Sacrifice. Ukiwa mtu jeuri, amen. Niko na mpango fulani, sitaiongea saa hii. Mtaona tu tunaenda hivi vile Yesu alikuwa anaenda. Hatuwezi enda tukitembea. Amen. Maana mpangilio wa watu ni kwamba utoke kiwango hii uende kiwango hii. Amen. Wewe angalia hii nyumba. Amen. Hii nyumba ni moja. Tunaenda kujenga nyumba ingine 6 times of this. Amen. 6 times of this. Na si moja. 6 times of this, that is one wing. Zinakaa wingi sita. Hata wewe uinuke mara hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Nimeweka agano juu ya mbingu na juu ya nchi ya Kenya. Hii ardhi ya Kenya ulikozaliwa ikukubali, itapike baraka zako kwa lazima, itapike baraka zako kwa lazima. Ninasema hivi, itapike baraka zako kwa lazima. Amen. Unajua kuna wakati mtu hataki kutapika, anaingisha vidole anajikosha mpaka anatapika. Amen. Hii nchi hii hatuendi kufanikiwa kwa nchi nyingine, ni nchi yetu ya Kenya. Hatuendi kuishi maisha mazuri katika nchi nyingine, ni hii nchi ya Kenya. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupee gari ambayo imepewa na bendera ya nchi hii na ambayo imeidhinishwa hata na wafalme wa nchi. Popote uendapo unasalimiwa kwa heshima. Ninaomba usalimiwe kwa heshima. Ninaomba usalimiwe kwa heshima. Ninaomba usalimiwe kwa heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati uko na nyota hausaidiwi na watu. Amen. Ukiwa na nyota hausaidiwi na watu. Halo? Hausaidiwi na nini? Hausaidiwi na watu. Msaada wako unatoka kwa Jehova. Msaada wako unatoka kwa Mungu. The importance of the covenant. Number one, it remains forever. Nobody will reach it. It remains forever. Nobody will reach it. It remains forever. Nobody will reach it. Inabaki milele, hakuna wa kuibadilisha ama kuifuta. Number two, part 2. Inakuidhinisha mbele ya ufalme wa nchi hii na ufalme wa mbingu. Inakuidhinisha. Inakuidhinisha katika ufalme wa nchi hii na ufalme wa mbingu. Amen. Amen. It validates you on the earthly kingdom and the heavenly kingdom. Validation. Number three. Number three. It qualifies you before your competitors and after your competitors. Amen. It qualifies you. Inakupea ushindi mbele ya wanaoshindana na wao na wale wanashindana na wao, mbele yako na nyuma yako. Point number 4. Am I right? This is number 4. Point number 4. Amen. Now you have made a covenant with God. What next? Stay in obedience with God. Stay in obedience with God. Joshua chapter number 1, verse 8. Joshua 1:8. Joshua 1:8.
Depart out of you or your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do according to all that is written therein. For then you shall make your way prosperous, and then you shall have a good success. There is no obedience follows your life without sacrifice. For you to obey, you must sacrifice your mind. You must sacrifice your discipline to have total obedience. We call it to be loyal. Kutii. Na unapotii, unafanya njia zako, unafanikiwa na unafanikiwa zaidi. Amen. Unatii the principles of God. Unatii maagano ya Jehova. Unatii kutembea kwa njia ya heshima. Unatii kutii your time. Amen. Maana usipotii, Mungu aliumba nchi hii na siku 6, ya saba akapumzika. That means God is the God of time. Whenever you waste the time, you will chase it, you will never meet it. Amen. That's why mliona wale tunafanya kazi na wao hapa, tunatoka kesha tunarudi bado kwa maombi hiyo mchana. Hatulali kama wengine, tulikuwa kwa kesha tupumzike. Amen. Kuna ushuhuda zingine. Niliambia mama mmoja, sitamtaja kwa kamera, nikamwambia Yesu Kristo, maana ufalme wa Jehova ukitii maneno haya, success will follow you, prosperity will follow you. May prosperity be your way in the morning, in the evening. May prosperity ifanyike kuwa ni kiamsha kinywa kwako, ikae ni prosperity, prosperity, prosperity. May prosperity locate you and you prosper in Jesus' mighty name.
Amen.
Jeremiah 7:23 utaenda kujisomea. Inasema, kwa maana mkinitii nami nitafanyika kuwa Mungu wenu. When you obey God, he comes to be your God. Amen. Ni nani anatamani Mungu akae Mungu wake? Nani anatamani ya Mungu akae Mungu wako? Amen. Natamani siku moja tukutane kwa airport. Na wengine wenu ukiwa na gari yako iko na wimbo inasema, nimemuona Bwana katika enzi zote, nimemuona Bwana katika enzi zote, kuishi kwangu ni ushuhuda, bali huu ni ushuhuda, langu ni kushukuru. Unaimba, unatoka kwa airport, ukiniona kwa umbali unafanyika wazimu wa Jehova, unaanza kudansa, watu wanauliza ni nini? Unawaambia nilimzaa mwana kwa lazima na niko na ushuhuda. Pastor, wakati wa ibada ile ya tarehe 14 ulisema nifanikiwe, nimefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia makampuni kwenu, makampuni, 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 institutions, ninaachilia pesa, ulipwe na dola, the highest dollar in the world, in Jesus' mighty name. Amen. Natawala Mungu wangu, natawala siku zote, natawala siku zote, natawala Mungu wangu, natawala Mungu wangu, natawala siku zote, natawala siku zote, natawala kwa damu yako Kwa neema yako natawala siku zote, natawala siku zote, natawala. Ninaomba upewe nyota ya utawala katika maisha yako, utawale maisha yako, utawale kizazi chako, utawale popote umetoka, utawale kwa hiyo familia, utawale kwa hiyo serikali, utawale mwanangu, utawale kwa lazima, utawale kwa lazima, utawale kwa lazima. In Jesus mighty name. Amen. Itawale kwa maisha yako, itawale kwa maisha yako, ufanyike mulazimu, wazimu wa Injili. Ukisimama kwa madhabahu, shetani anakusanya kusanya virago zake, anaondoka. Amen. Milango yako tunabomoa, milango yako kwa jina lake twatawala, kwa jina lake twatawala. Nyumbani kwetu inatawala, kanisani inatawala, kwa jina lako inatawala, kwa jina lako inatawala. Wacha wanadamu wakucheke, maana utakuwa na historia bila hiyo kejeli yako. Wacha inirozi wakuchejelie, wacha anko wakudharau. Anti yangu alinidharau, leo niko hapa nakimbia na Yesu. Sitamani kuishi maisha yale tena, niko na Jehova. Tunatawala kwa lazima, tunatawala kwa lazima, tunatawala kwa lazima. Kiambu tunakutawala, Kenya tunakutawala, 47 counties tunatawala kwa jina. Alisema hivi, nenda mumiliki nchi. Hakusema nenda mumiliki kijiji, nenda mumiliki nchi. Amen. Abrahamu walipokuwa na Lot, Lot aliangalia the far of Jordan, akasema mimi nimetawala pale. Kuna watu waliangalia hekima yao, wakasoma, wakatangulia na masomo, wakaachiliwa kazi, ukabaki. Wanakuona kama kibuyu, wanakuona kama mawe, wanakuona kama mtu ambaye hauna maana. Na kuambia siku ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo, unaenda kupewa nyota, inaenda kupewa nyota, inapindua ukurasa, inapindua nyota yako. Leo hii utaanza kuangaza, leo hii utaanza kuangaza, leo hii utaanza kuangaza. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo utembee na ufaulu, kijijini wakutambue, nyumbani kwenu wakutambue, Kenya hii kutambue, katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, nawaambia hivi, nataka tulete shida ya injili hadi wewe utambulike. Amen. Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana. Na ikiwa kweli Yesu yupo na tumemaliza kuweka agano, tumemaliza kutii Jehova, huyo Jehova atembee nawe, huyo Jehova atembee nawe. Inatangaza leo masaa haya, ikiwa ni saa 7 inaelekea kuwa na nusu, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Ninakuombea uzao wa tumbo yako kuanzia leo ubarikiwe. Uzao wa tumbo yako kuanzia leo ubarikiwe, wake kwa waume wa tumbo yako wabarikiwe. Hakuna kupoteza kwako, hakuna kupoteza kwako. Shetani Aibike, mwambie shetani, shame on you. God bless you. Tuone tukiwa tumecha.